Assalamu alaikum, welcome to Teens Connect. My name is Hassan from Madrasa to Zahra Gachie, and today I'm co-hosting with Miss Hadija.
Yay! Welcome. Assalamu alaikum. So what do we have today? Leo tuko na topic gani? Murwa murwa.
Yani leo naona tunaongelea teenager
Comparison. Hiyo jina imetushinda kidogo, si ndio? Tukibreak it down kwa Kiswahili tunasema ni nini?
Kulinganishana.
Ah, bas. Kufananishana na watu ama kulinganishana na watu, si ndio? Yes, leo our topic for today inafurahisha na pia ni engaging, si ndio?
Sana.
We are talking about teen comparison. Compare one teenager with the other one. Tuna compare Hassan na rafiki yake. Is it a good thing ama is it a bad thing ama is it Good.
both?
So, without wasting time, we are going to a very fast segment, which is what, Hassan?
Our very first segment is meet and greet.
Yes. So meet and greet. Hapa nini inafanyikanga kwa hii meet and greet?
Kujuana na kusalimiana.
Ah, very good. Meet and we greet. Thank you so much. Let's get into it.
Assalamu alaikum, welcome to Teens Connect. Assalamu alaikum, naitwa Hassan from Madrasa tu Zahra Gachie na niko na miaka 15 na kitu yenye wananicompare most ni kazi za nyumba.
Assalamu alaikum. My name is Zulfa. I'm 14 years old. I'm from Madrasatul Zainul Abidin alayhi salam. Kitu yenye wananicompare sana most ni about my color.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Rahma Muthoni Juma. I'm from Madrasa to Alul Bait. I'm 14 years old. Kitu sana yenye wananicompare sana is about my dressing.
We, meet and greet. How was it?
Very nice.
Were you happy meeting your counterparts, your counterpart teenagers?
Na mimi watu nilipatana nao ni alikuwanga ni Rahma na Zulfa.
Na Rahma and Zulfa, si ndio? And today we are going to talk more about it in comparison, si ndio? Hey, very good. So without wasting time, let's get into the segment ya kudiscuss more, kushare more experience and expound more on this topic ya today, which is Yes.
Teens Hangout.
Assalamu alaikum, and this is Teens Hangout. And I'm being joined by wale teenagers. We got to meet them at the meet and greet, Zulfa, Rahma na Hassan. Na leo we are talking about a very crucial topic. Ama tunasema an interesting topic, si ndio? Kwa sababu today we are talking about comparison in teenagers. Hii kulinganishana, si ndio? Tunalinganisha huyu na huyu, huyu na huyu. We want to talk about everything comparison. How does it make you feel as a teenager? Is it a good thing ama is it a bad thing? Sawa? Before tuendelee kuongelea juu if it's a good thing ama bad thing, nataka tu tuanzie just on a simple basis. Mna understand nini nikisema comparison, teenage comparison? Penda kuanza. Unajua ni mkono yangu wa kulia, so I'll start with Zulfa, si ndio? Tell me, what do you understand by this teen comparison?
Naelewa comparison ni kama mtu akuja kwambia wewe ni mbaya au mzuri, hivyo kulinganisha yani.
Naelewa comparison ni kufananishwa na mtu mwingine.
Hey, you're very smart. One line, one line answer. Napenda hivyo. Hassan?
Mimi naelewa comparison ni kama kuweka mtu sawa na mtu mwingine.
Thank you so much. Mi nataka utuexplainie hiyo concept yako. Unaona umesema comparison, unaona kama ziko sawa. Yaani unataka huyu afanane na huyu lakini inawezekana na pia haiwezekani. Sawa. Now that tume get maybe an understanding of what comparison is ama kufananisha mtu mwingine na huyu venye Rahma ametuambia. From there, mlisema hapo kwa nini, kwa meet and greet, kila mtu alisema ni nini hiyo kitu moja amekuwa compared about yourself to someone else ama your fellow teenagers mkigrow up, si ndio? But mi nataka kujua, now that tumeelewa maana ya comparison ama kulinganisha, is it a good thing ama is it a bad thing ama is it both? Mtuambie. Sasa tuanze na Zulfa.
Mi ni both. Positive ni mtu akulinganishe na huyu, kama huyu akupendi, akuja kwa aongeleshe huyu, mwanzisa kuwa marafiki. Hivyo.
So nikiseme for example chief akuja pate huyu na huyu amekosana, Na hao wawili walikuwa na compare against each other, ama ulikuwa unajaribu kusema nini hivyo? Alafu chief make peace between the two of them, inakuwa a good thing. Oh, okay, you can say it's a positive thing about comparison, si ndio? Okay, what's the negative thing? Ama turudi kwako. What's the negative thing about, what is this? Ni nini mbaya kuhusiana na hii comparison?
Ni mtu kukuchukulia vibaya kama color yako. Nakwambia mtu anakuja anasema huyu ni mrembo, huyu unakaa vibaya, sura mbaya, yani kukuvunja moyo.
So it's demoralizing, si ndio? But now that tunaongelea juu ya hii comparison kukuwa mzuri ama mbaya, kuna kitu moja tulifail kumention, si kufail, kuna kitu moja hatujafanya. Unaona hapo kwa meet and greet, kila mtu alisema yake. Now that you've mentioned your color, do you want to explain more about it? Like ulikuwa umesema mtu anaweza kukucompare na maybe wenzako ama wewe ume experience teen comparison throughout your life because of your color. Can you tell us more?
But my experience, sasa mtu ameni heartbreak, ameniambia mimi nakaa sura mbaya, nikienda home sasa vile nimekasirika, mama anakuja ananituliza, ananiambia we ni mrembo, Mungu amekuumba mashallah. Sana nipa.
Thank you so much, because tunajua part of teenage comparison yenye tunakuwa mna experience most of the time pia ni colorism, si ndio? Huyu ana compare huyu na huyu kuhusiana na venye color iko, anaweka huyu juu ya huyu mwingine kwa sababu ya color, si ndio? Is that a good thing? No, it's not a good thing at the end of the day because ni part of discrimination, si ndio? Haya, Rahma, nataka utuambie wewe venye umeunderstand comparison, is it a good thing ama bad thing for you? Ama ni both venye nimeuliza?
In my critical thinking, I think both. Ubaya wake ni kufananishwa na mtu, yani hata umjui na hawezi kuwa level yake. Unaambiwa kuwa kama ule, sijui kuwa angalia ule vile ni msafi, sijui nini, kuwa hardworking na wao waoni your trial best vile una try, so wanaona kama wewe unacheza tu, wewe you are good for nothing.
Before uende to the bad thing about it, to the good thing about it, how does that make you feel? Have you ever experienced that?
Yes.
How?
At my friends, one of my friends passed an exam and I was the lowest. So they discriminate me and say, "You cannot perform well, you can't. You are not unable to perform." So I was like, what? Kwani nilikuja shule kucheza ama kufananishwa?
Na wakati umefanya hiyo best.
Eh.
Ah, okay.
Sa ndo sa nikaenda nikatafuta guidance counselings. Kamwambia kuna vile wamenifanya na nasikia hata naboeka la shule, nikaa nimekuja na najaribu, ndo akaniambia usijali, wewe usijiweke level ya nyako. Sa ule guidance akanicancel na akanicancel, nikaona enyewe kujiweka level ya ule mtu it is impossible. Make your own level.
Thank you so much for sharing that experience. We hope that teenagers pia wata learn from that, si ndio? Comparing yourself with someone else ama strength ya huyu na weakness ya huyu haifai. Mtu anafaa kuku appreciate your best and your efforts, si ndio? Basi unaona at least ilikufanya ukaenda kwa guiding and counseling na pia akakumotivate, si ndio? Is it the same good thing unasema about comparison ama kuna another point ya good thing about comparison? What's the good thing about comparison?
Good yake inanifanya yenyewe ka ule ako mbele yangu yenyewe nafaa ku learn from her or she. Ka ana try his best at school, same to me, have to try to the best at school.
Mashallah. Both positive and negative, si ndio? Hassan, tuko kwako. Thank you so much, Rahma and Zulfa, for sharing that. Tuko kwako. Hii comparison, is it a good thing ama a bad thing? Na utuambie, is it from experience? Unaiona imekuaffect in a positive way ama in a negative way?
Sasa mimi kwangu ni unaona, naweza sema iko both negative na positive, kwa sababu positive kuna grades za shule, si ndio?
Iko both pia wewe.
Huyu anaweza kuwa mbele yako, mzazi anakulinganisha, mbona wewe ukai kama huyu na mko darasa moja? Na unajua unaweza sikiliza mzazi juu amekumotivate, Na utasema mimi sitaacha kuwa nyuma, na utamfuata huyo.
So hiyo ni positive because ni motivation.
Sasa hiyo ni positive. Na negative ni kwa sababu ya color. Unaona, unaweza kuwa na black skin. Na black skins unajua unadharauliwa. Ukienda tu mahali unadharauliwa. Sasa ndio kwa maana nasema unaona black skin unaweza enda, let's say mmeitwa kwa meeting hivi, let's say mmeenda meeting. Unaona huko meeting ni watu tu weupe, ma British tu.
Hivyo ndo mnawaita siku hizi. Ma British.
Unaona tu ni ma British alafu wewe ndio Mwafrika tu huko sasa. Yaani mweusi. Sasa unaona hadi wanaenda wanaanza kuuliza wewe unatoka wapi? Juu ya color tu ndo wanaanza kuweka hiyo akili yao sasa hivi. Sasa ndio kwa maana nasema ni ubaya wake.
Naona you people are actually going through a lot because of your complexion, si ndio? Tunawaita hivyo ndo mnawaita siku hizi British. Ukiingia kwa room hivi confidence yako una lose kidogo, inaenda chini. Okay, we have a lot of work to do, but either way tunaambia we should look at that and actually be even more encouraged and resilient, si ndio? Because tukiangalia hivyo tunaona we can do more than our complexion, si ndio? We are not described ama we are not inaitwaje, tunasemaje, we are not described ama the kind of complexion tuko nayo doesn't tell who we really are, si ndio? Haya, thank you so much. So tukiendelea hapo sasa tumeona both good and the bad of comparison as a teenager, si ndio? Tukimalizia, you as teenagers, mmeona teenagers wengine pia wakipitia the same thing, comparison, right? Nataka tu mshare maybe one or two examples of what kind of comparisons yenye teenagers wengine wanapitia pia huko nje. Sawa? Nataka mniambie nyinyi as teenagers, oh, kumbe sisi si peke yetu tunapitia hivi, pia kuna teenagers wengine wanapitia the same. Maybe Hassan, tuanze na wewe.
Kenye naweza sema kuna hao watoto wengine huku
Your fellow teenagers.
wanataka kuwa kama, let's say kuna wenye wanaweza taka kuwa kama mimi na mimi naweza taka kuwa kama mwingine. Juu unajua labda mimi ni mzuri kwa kitu na yeye hajui hiyo kitu. Sasa anaweza taka kuwa kama mimi na mtu anaweza mwambia mbona usikuwe kama mimi? Mbona usikuwe kama mimi? Uache kuwa hivyo vile uko.
A good example. Kama a good example.
Let's say ball. Sema sasa unaona mimi naweza kuwa najua kucheza ball. Ni yani nime mzuri kwa ball. Alafu huyu mwingine ndo ako training bwana. Hajui kitu yoyote. Huyu kocha anamuuliza mbona huyu huwezi taka kuwa kama huyu? Na huyu unaona vile huyu ni mzuri. Mbona uko hivi?
Okay.
Kwa maana.
That's a good example. Thank you so much. So in training na football skills and all that, si ndio? Ehe, patie example ingine.
As for other students, my fellow students, they have gone through a lot. Some parents tell them, why can you not be like Rahma? Why cannot you perform? And they are taught us, why? Kwani mi lazima nifanane na yeye? For example, last year we went to Meru because we win at drama. And other students, my fellow students were not participating in that group. So their parents was telling them, we, kwani una akili ya kupractice? Huwezi kuwa kama wale, ona vile wameenda region, ona vile wazazi wao wamefaidika. Na unaweza pata yako hayuko hiyo talented yenye mimi niko. Maybe yako participation ingine in football or other participate game skills. And their parents break their heart and tell them, go to that group because they have money so that their parents can benefit a lot and they are not talented in that groups.
Thank you so much. So comparison yako pia ni ya talent, what someone else is good in. Na wewe uko good in na yeye ako good, hayuko good in that. Oh, okay, thank you. Ehe.
Mimi naona wanafunzi wenzangu huko nje wanapitia. Ni kama jirani yangu. Sasa si tunasoma class moja. But mimi tulienda kushindana na timu yao. Sasa tulikuwa team A na team B. Mimi nilikuwa team B, yeye alikuwa A. Sasa tulikuwa tunashindana volleyball. Tukashinda tukaenda kushindana. Sasa vile tulirudi home, mamake akaanza kumtetesha akimwambia kwa nini wewe hufanyi bidii mshinde muende kushindana huko nje. Sasa hivyo sikufurahia juu pia ni rafiki yangu.
Thank you for sharing. Inamaanisha hii battle ya comparison si nyinyi peke yenu watatu mnapitia. You have also other examples ya venye watu wengine wanapitia. Now that mko na hii machungu na pia positive pia side ya comparison. As we Wind up ama as we close the session ya hii segment, what is one thing ama one advice ama one thing utataka kuambia watu wenye wanapenda kucompare watu wengine? Hii kulinganisha, oh, huyu anafanana hivi, fanye kama huyu, anakufananisha na huyu, usifanye hivi kwa sababu huyu afanye hivi, unafaa ufanye hivi. What is that one advice utawaambia, Hassan?
Mi unaona hao watu wenye wanacompare hawa, naweza waambia hii kitu moja tu. Yaani unaweza angalia mwili. Unaweza angalia mwili, uangalie age, juu unajua unaweza linganisha mtu mkubwa na mtu mdogo. Sasa hiyo haiwezi make sense. So unafaa kuangalia age hadi mwili, unampea kazi huyu na huyu, unasema ati huyu hawezi mbona, na unajua tu huyu ako na mwili kubwa. Ndio kwa maana nasema hivyo.
So mwili. Thank you so much for sharing that. Tukienda kwa Rahma, tuambie. What is that one advice?
Mi naweza wa advice waache kujifananisha na watu waezi, wafanye kulingana na akili yao, waache kujifananisha jule tu jule ni mwerevu pia anataka kuwe mwerevu, so they can't do that too.
Mi kenye naweza wa advice kama wazazi waache kuchapa watoto wao, wa appreciate kenye watoto wao wanafanya juu wanafanya their best. Wezi jua hapo baadaye kama wanaweza grow wakue pia wao.
Hey, thank you so much. Nyinyi ni the wise teenagers, si ndio? Thank you so much. So as we wind up, maybe we'd like to say comparison, venye mmesema, it has both good and bad sides, si ndio? But at the end of the day, sisi wote ni Muslims, si ndio? And what does Islam tell us? Are we supposed to compare each other in that sense, in a negative way? No, we are not, si ndio? We're supposed to be encouraged by mtu mwenye ako mbele yetu, mwenye atutangulia. Of course, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako better than us in so many ways. But are we supposed to compare ourselves with him in a negative way? No, tunafaa kumuona na tukue encouraged kufanya vitu ambavyo ni vizuri kulingana na venye yeye amefanya, si ndio? Na wengine wengi wanaweza kuwa role models kwetu, wenye tunaweza kusema we are learning something from them, wenye wako better than us, si ndio? So we have to see it in a positive way. Amaje? Thank you so much. Now, teenagers back at home, as we move on to the next segment, we hope that you've actually learned a lot from this Teens Hangout. We do hope that you pale nyumbani, you're not comparing yourself with someone else ama your fellow teens back at home. And if you are, we hope that it's in a positive way, in a way yenye itaku encourage kukua a better person. But if it's in a negative way, we kindly, wenye tuko hivi, tunakusihi wachana na hiyo. Sawa? And with that, we'd like to come to the end of this segment and we'd like to tell you masalam. That was a wonderful conversation. Ama unaona aje?
Ilikuwa sawa.
Si ndio? Tunaona teens comparison huku na huku. Is it a good thing? Is it a bad thing? Kwanza ulisema both.
Nilisema both. Unajua kuna positive na negative.
Na negative.
Eh.
Ah, okay. So it's a good thing kuona things on both sides. Si ndio? Ujue venye na kubenefit na venye pia na kuaffect. Ah, thank you so much. We learned a lot. Na sasa saizi si we are going on a short break. Hebu tupeleke on a short break.
Na sahi tunaenda kwa short break.
Na tukirudi
tunaenda kwa Ask Your Sheikh questions.
Good. We are going to Ask Your Sheikh segment.
Welcome back to Teens Connect.
Yes, and we are going to go to another segment which is Ask Your Sheikh.
Ask Your Sheikh.
Yes.
Na mimi nilikuwa nataka nyinyi msikilize juu kuna maswali tuko nazo tunataka kuuliza Sheikh.
Si ndio? They learn from it. Yeah, thank you so much. So let's go and ask those questions, na kama uko na maswali yoyote ambayo uko nayo, kindly send them pale kwa hiyo namba inapita kwa screen, ama if you have them, you can actually just write to us on our social media. Tuko Instagram, Facebook, hiyo YouTube yenyewe na pia Twitter, ama tunasema X, ilikuwa X. Sawa? So let's get into the segment.
Assalamu alaikum. My name is Zulfa from Madrasatul Zainul Abidin. My question is, Mtume alipata wapi wahi wake wa kwanza? Shukran.
Assalamu alaikum, welcome again to another episode of Teens Connect. Tuko katika Ask Your Sheikh. So now, Zulfa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya mingi zenye tuko nazo zina indicate na zinaonyesha kwamba wahi ya kwanza. Tukisema wahi ni nini? Unajua zingine sisi tunajua wahi ni nini na si kila mtu anajua wahi ni nini.
Wahi ni ujumbe ambayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, which katika Qur'ani imetajwa we have three ways of wahi. Number one is direct from Allah Subhanahu wa Ta'ala to the heart of the Prophet Muhammad. Number two is through kutuma angel. Yes. Number three, saa zingine ni through a dream. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata wahi hivyo pia. Sasa wahi yake ya kwanza kabisa yenye imetajwa katika tafsiri za Qur'ani, katika historia, ni akiwa Ghar Hira huko side za Maka, na baada yake akarudi akajulisha familia yake ya kwamba amepata ujumbe kama hii, na Imam Ali akasilimu, na baada yake Bibi Khadija kusilimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Rahma Muthoni Juma. I came from Madrasa to Ahlul Bayt. I'm 14 years old. My question is, when was Imam Ali born?
Naam Rahma, kwa ukweli swali yako inaingiana na katika hizi miezi zenye tumekuwa na tumekuwa karibu, miezi ya Rajab. Al-Imam Ali alayhi salatu wassalam, katika hadithi na baadhi ya wanasema reported za historia, inasemekana alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa Rajab, na inasemekana kwamba mamake alikuwa mjamzito akaenda kwa Kaaba, kwa sababu hii pia inaonyesha kwamba vile familia ya Mtume walikuwa wanaangalia Kaaba kama place ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya huyu mtoto nini nini, alafu inasemekana Kaaba ikapasuka ikafunguka, akaingia ndani akawa huko siku mbili tatu, alafu baada yake ndio akatoka. So Imam Ali amezaliwa tarehe 13 ya Rajab, amezaliwa Makka ndani ya Kaaba, mtu wa pekee mwenye ametajwa katika historia amezaliwa ndani ya Kaaba. Naam, na hiyo ndio ni jibu ya swali yako. Asante.
Assalamu alaikum. My name is Hassan from Madrasa Zahra Gachie and I'm 15 years old, and my question is, who are the angels that brought magic? Shukran.
Hassan, magic, uchawi, sihr. Kwa kweli wana katika Qur'ani, katika Suratul Baqara, kuna wanataja malaika wawili ambao walikuja katika ardhi na nia yao ilikuwa ni kusaidia wanadamu katika na baadhi ya vitu, lakini binadamu wakachukua vitu ambao walifunzwa na kuvitumia vibaya. Wanataja kwamba jina yao malaika ilikuwa ni Harut and Marut. Katika Suratul Baqara nadhani ni verse 104 ama somewhere there. Ama 100, 104 somewhere there. Yes, it's one of the longest verses in the Holy Quran, which is tunaweza kusema ni more than one half a page, because tuko na ile the longest verse yenye pia iko Baqara, alafu hii ingine pia ni katika verses zenye ndefu sana, it's part of top 10. So hiyo aya inazungumzia Harut na Marut walikuja wakafundisha watu for good reason, lakini watu they got corrupted and then they started using things the wrong way for bad reasons. Harut and Marut. Asanteni sana, hopefully mmefurahia na mmefaidika inshallah, na endeleeni hivyo, msome huku msome kule, mfikirie zaidi, muongee na rafiki zenu, mkuje na maswali zenye zinakuwa more challenging. Mwenyewe pia ukipata majibu pia unafurahia. Shukran, maasalama, fi amanillah.
Well, those are wonderful questions. Ama unaonaje?
Zilikuwa sawa.
Zilikuwa sawa?
Na nashukuru Sheikh sana kwa kutujibia hizo maswali, juu kaa si hatungekuwa bado na hii knowledge yenye umetujibia.
Yeah, thank you so much, Sheikh. You've heard your students. Wameshukuru sana for those questions that you answered. Now, Hassan, we are going to one of those segments. Hey, are you ready?
Ready.
Are you ready?
Ready.
Uko sure uko ready?
Ready.
Are you confident in yourself?
Eh.
Which segment is that, Hassan?
Trivia.
Trivia. Hapa ni pale ambapo tuna test your knowledge. How much do you know about your knowledge? Is it the general knowledge ama ni knowledge ya pale madrasa ambayo umefundishwa? Si ndio?
No.
We are testing your skills. We are testing your knowledge. So now, without wasting time, let's get. But before that, wewe unaona kama utashinda hii trivia?
Hii nimepita nayo.
Umepita nayo?
Yeah.
Hey, there's only one way to tell, si ndio?
Eh.
Let's go and find out.
Assalamu alaikum teens, welcome to another segment Of the Teens Connect, this is the trivia segment. This is the segment that gets to remind you that learning never ends. Sometimes it's fun, sometimes it's funny, and sometimes you get surprised. It's now time to go and hear our teens. How much do they know about their deen? Have fun. Dear teens, how are you?
Fine.
So this is the trivia segment. We get to test your knowledge. Before we proceed, whom do we have on the set today?
My name is Rahma. I come from Madrasa to Ahlul Bayt.
Huh?
My name is Hassan from Madrasa to Zahra Gashi.
My name is Zulfa from Madrasatul Zainul Abidin alayhi salam.
Okay, great. So Rahma, Hassan, and Zulfa, are you guys ready?
Yes.
Mko tayari? Now kila mtu atapata maswali matano. Ukijibu vizuri, you walk away with the 5 sweets. Usipojibu mwenzako akusaidie, they will walk away with your seat. Sawa sawa. The first question goes to you, Rahma. Ni nabii yupi alijenga safina? Prophet Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Nuh au Nabii Yusuf? Ni nabii yupi alijenga safina? Which prophet built the ark? Built the ark. Haya, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Nuh au Nabii Isa? Aha.
Prophet mwenye alijenga safina Nabii Nuh.
Nabii Nabii Nuh, correct. Nabii Nuh ndio alijenga safina na akaingia na wanyama wawili kwa wawili. Haya, kwako Hassan. Katika usuludin, nitajie usuludin tatu. Nitajie usuludin tatu.
Katika usuludin kuna tauhid, adala, nubuwa, imamat, kiyamat.
Mashallah, switi yako. Haya, Zulfa. How many daily prayers are obligatory? Ni swala ngapi katika siku ambazo ni wajib, ni lazima? Ni ngapi?
Swala ni wajib ni tano.
Gani na gani?
Fajr, Dhuhur, Asr, Magharib na Isha.
Correct. Swala ambazo ni wajib ni hizo tano, wa Fajr, Dhuhur, Asr, Maghrib na Isha. Vizuri sana. Haya, tumerudi kwako Rahma. Ni nani kati ya hawa manabii walikuwa wenye subra? Alikuwa mwenye subra sana katika shida. Nabii Musa, Nabii Ayub, Nabii Yusuf, Nabii Isa. Ni nabii yupi tunamfahamu kuhusu subra yake? Nabii Musa, Nabii Ayub, Nabii Yusuf au Nabii Isa?
Nabii mwenye alikuwa na subira ni Nabii Yusuf.
So it's not Nabii Yusuf who was known for patience. For subra, it's not Nabii Yusuf. Haya, Zulfa jaribu.
Nabii mwenye alikuwa na subra ni Nabii Musa.
Nabii Musa, not quite. Nabii Musa tunamkumbuka kwa kukata the sea into two, ku change the what? The staff into a snake na miujiza zingine. Hassan, give it a try.
Nabii mwenye alikuwa na subra sana ni Nabii Ayub.
Yes, Nabii Ayub ndo alijulikana mwenye subira.
No, si mimi nachukua. Nachukua hapa.
Nasi alikuwa amechukua.
Oh, alikuwa amechukua.
Haya. So kwako Zulfa, swabr inamaanisha nini? Swabr inamaanisha nini? Happiness, furaha, anger, kukasirika, patience, being patient, au fear, kuwa na uoga. Swabr inamaanisha nini? Happiness, patience, fear au anger.
Sabr inamaanisha kuwa patient.
Aha, kuwa patient, kuwa mwenye subira. Correct. Chukua switi yako. Haya. We move to you, Hassan. Ni prophet yupi alikuwa thrown into the fire lakini akaokolewa na Mwenyezi Mungu? Prophet Ibrahim, Prophet Nuh, Prophet Musa, Prophet Isa.
Prophet mwenye alitupwa kwa moto na hakuchomeka ni Nabii Ibrahim.
Yes, Nabii Ibrahim alayhi salam. Good job.
Kwako Rahma, kati ya hawa ni nani walikuwa wajukuu wa Mtume Muhammad? Kati ya hawa ni nani walikuwa wajukuu wa Mtume Muhammad? Abbas, Imam Hassan na Hussein, Zaid au Omar? Nani walikuwa wajukuu wa Mtume Muhammad? Abbas, Hassan na Hussein, Zaid au Omar? Wajukuu, grandson.
Wenye walikuwa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa Abbas.
Not quite. Not quite.
Wenye walikuwa wajukuu wa Mtume Muhammad walikuwa Hassan na Hussein.
Yes, walikuwa Imam Hassan na Hussein juu walikuwa watoto wa nani?
Bibi Fatma.
Na?
Imam Ali alayhi salam.
Yes, so that automatically makes them the grandson of the Holy Prophet. Haya, who raised Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam immediately after his mother passed away? Who raised Prophet Muhammad after his mother passed away immediately? 1. Abu Talib. 2. Abdul Muttalib. 3. Hamza au Imam Ali. Abu Talib, Abdul Muttalib, Hamza au Imam Ali.
Mwenye alimchukua immediately ni Abdul Muttalib.
Yes, Abdul Muttalib. Alafu baada ya Abdul Muttalib?
Abu Talib.
Yes, Abu Talib. Correct? Okay. Tunaenda kwako Rahma. Which direction do Muslims face wakati wanaswali? Ni direction gani yenye Waislamu huwa wanaangalia wakati wanaswali? A. Masjid Nabawi. B. Aqsa. C. Al-Kaaba. D. Mina. Waislamu wana face direction gani wakati wanaswali?
Waislamu wana face direction ya Al-Kaaba.
Yes, correct. Al-Kaaba hiyo ndio inakuwa kibla yao, mashallah. Haya, kwako Zulfa. Which pillar of Islam teaches caring for the poor? Which pillar of Islam teaches caring for the poor? Swala, Zakat, Hajj au Saum? Kati ya hizi ni ipi inatufunza kuangalia maskini? Ni swala, ni kutoa zaka, ni kwenda Hajj ama ni kufunga saumu?
Yenye inaonyesha caring kwa maskini ni zakat.
Yes, zakat. Do you give from what you have and then you give it to the people who don't have? Good job. Haya. So we go to Hassan. Which prophet was known for interpreting dreams? Which prophet was known for interpreting dreams? Prophet Musa, Prophet Yusuf, Prophet Isa, Prophet Dawood.
Prophet mwenye alijulikana kwa kuinterpret dreams ni Prophet Yusuf.
Aha, Prophet Yusuf. Correct. So we have 1, 2, 3, 4. Haya. So tunaenda kwako Rahma. Where was the first revelation of the Quran revealed? Where was the first revelation of the Holy Quran revealed? Quran iliteremshwa wapi mara ya kwanza? 1. Madina, Hira, Al-Kaaba au Mina. Where was the first revelation of the Quran revealed? Okay. 1. Madina, iliteremshwa Madina, iliteremshwa Cave Hira, iliteremshwa Al-Kaaba au Mina.
Quran iliteremshwa Mina.
Not quite. Jaribu Zulfa.
Quran iliteremshwa Madina.
The first revelation Mtume Muhammad akiambiwa Ikra.
The first revelation iliteremshwa Gharul Hira.
Yes, Cave al-Hira yenye Mtume alikuwa ameenda. Hassan leo ndo anatubebea switi zote. Haya, okay. Swali kwako Zulfa.
Ni sura ipi inasomwa katika kila swala? Ni sura ipi inasomwa katika kila swala? Suratul Bakara, Suratul Kahf, Suratul Fatiha, Suratul Ikhlas.
Sura yenye inasomwa kwa kila swala ni Suratul Fatiha.
Yes, mashallah, Suratul Fatiha ndo inasomwa kwa kila swala. Good. Ayatul Kursi, this is yours, Hassan. Ayatul Kursi inapatikana katika sura ipi? Suratul Ikhlas, Suratul Fatiha, Suratul Kauthar au Suratul Bakara?
Ayatul Kursi inapatikana katika Suratul Bakara.
Aha, correct. Suratul Bakara. And now to our last question, Rahma. Who are the Swahabas? Swahabas ni kina nani? 1. Prophet's children, watoto wa Mtume. 2. Malaika. 3. Companions wa Mtume Muhammad. D. Imams. Masahaba walikuwa kina nani? Watoto wa Mtume, malaika, companions wa Mtume Muhammad au maimams?
Maswahaba walikuwa companions
Aha, wa Mtume Muhammad.
wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yes, mashallah. Aha, mashallah, mashallah. Thank you so much. And that brings us to the end of our trivia segment today. This is the defining moment. How many sweets do you have, Hassan?
7.
7 sweets. Aha, good, having answered 7 questions. Zulfa?
5.
5 sweets. Aha, you've answered 5 questions correct. Good job. How many sweets?
3.
3 sweets. Good job, Rahma, having answered 3 questions correctly. Good job, everyone. You did well. Yeah? So we have Hassan followed by Zulfa and Rahma. And what do we tell teens at home? Masalam.
Wow, that segment was fire, si ndio?
Fire.
Ulikuwa confident ama ulikuwa na Mwakenya na tujui?
Hapana.
Uko sure?
Uko sure.
Uko na Zuhra kando ukasema hiyo maswali tufanye hivyo?
Hapana. Ah.
Alhamdulillah. So what do you have to say to your fellow participants?
Mimi ningesema hizi mkiangalia hizi maswali zenye tunasema tunapewa majibu, mnaweza faidika kwa hizo na mjaribu kuangalia TV ama kwa hiyo media.
Si ndio? Ehe. Wajiprepare pia wao.
Hadi wajiprepare.
In case pia wao wakuje tena hapa wakuwe able kupata majibu, si ndio?
Naam.
Thank you so much. And of course, congratulations for winning. Uliwin siti ngapi?
7.
7. Nani alikuwa the next mwenye ako next to you?
Mwenye ako next alikuanga ni Zulfa.
Zulfa. Zulfa ama Fatma?
Zulfa.
Oh, Zulfa. Ah, okay. Nice, nice. So teens, umejibu maswali ngapi? Did you get all of them ama did you get the same number as Hassan ama Zulfa? Like how many did you get out of all that? And we are happy that that segment imefanyika. And so with that, like I said, we've come to the end of this episode. Alhamdulillah. It is sad we've come to the end of it, nini, but tunasema bado Alhamdulillah. Yes. We hope that you've actually learned a lot throughout the episode. Umelearn nini? Just in few words, umelearn nini today?
Nimelearn mimi yani mtu asikukompea.
Yes.
Hadi akikukompea yani na vitu mbaya mbaya, wewe usishughulike.
Usishughulike na Wewe ng'ang'ana na mambo yako, wachane na wengine.
Ng'ang'ana tu wewe. Utawezana, eh.
Sawa sawa, no problem. And with that, we would like to bid you masalam.